Sawa dokta. Hapo kwenye swala la umezungumzia swala la maziwa kutoka. Mama aliyejifungua kwa mara ya kwanza inakuwa ni experience ya kwanza kwake. Na anakuwa na hofu, ajui yale nini, niendelee kula ugali, niache, nile dagaa, niache. Kuna lishe maalum anapaswa kuizingatia baada ya kujifungua?
Yeah, of course. Kitu ambacho mimi nawashauri watu jamani, mitori na supu sio vyakula vya kuongeza maziwa.
Eh?
Wala sio vyakula ambavyo wanakula watu ambao wametoka kujifungua.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ni vyakula ambavyo vina gesi sana. Unapokula na mtoto anapokuwa mchanga, mtoto atalia kupita kiasi kwa sababu ya ile gesi inaongezeka. Maana mtoto anachonyonya, mama anachokula ndo mtoto anachonyonya. Kwa mara nyingi hatushauri mtori wala supu supu. Tunashauri vyakula ambavyo vina protein. Vyakula ambavyo vina protein vinasaidia sana. Kwa mfano kwa wale ambao wamejifungua kwa upasuaji, zile tishu kujirudi mapema kwenye ule mshono, au wale ambao wamefanyia episiotomy kuongezewa njia, zile tishu kujirudi haraka na kupona haraka. Lakini pia tunashauri mboga za majani ni nzuri sana. Yaani lishe ya mama inatakiwa kuwa hivi. Vyakula vya protein, vyakula vya kuongeza damu, kwa sababu anapokuwa ametoka kujifungua damu inakuwa imepungua. Kwa vyakula vya kuongeza damu, mboga za majani na maji ya kutosha.
Okay.
Maziwa tunayaruhusu kwa sababu yanasaidia sana, lakini haturuhusu sana supu, especially supu za nyama hizi za ng'ombe. Lakini supu ya kuku, supu ya samaki ni nzuri sana, vyakula vyenye protein. Hatushauri sana maharage kwa sababu maharage pia yana gesi. Kwa hiyo tunaangalia vyakula ambavyo ni protein lakini havina gesi. Kwa mfano supu ya kuku ni nzuri, supu ya samaki ni nzuri sana. Lakini pia tunashauri uji, lakini uji wa at least kwa mama tunasema kama ni uji, uwe uji kwanza wa nafaka moja. Asichanganye kwamba anachanganya si ulezi nini nani, hapana. Kwa sababu huwezi ukajua ni kati ya vile ni kipi ambacho kinakupa wewe gesi. Kwa mara nyingi tumia nafaka moja. Kama ni mchele, uji wa mchele leo, kesho labda uji wa mahindi, uji wa ulezi hapana, tunaukataa kwa sababu mara nyingi una gesi. Kwa hiyo hata ulezi hautakiwi kuwepo kwenye uji wa mama ambaye ananyonyesha, mara nyingi itampa mtoto hata kupata choo itakuwa ni ngumu.
Wanetu wana enjoy 89.7 Bongo FM Loliondo.